Kadhalika katika kazi yao kutuhofisha sisi kutokamana na kiyama, si ndio hivyo? Kadhalika kutubainishia malipo watakaoyapata wacha Mungu na malipo watakaoyapata waovu. Kadhalika wamekuja kutubainishia aina tatu za tauhid, sio? Kadhalika wamekuja kutuelezea kuhusiana na Mola wetu, sio? Yote haya yapo kwenye Suratul Fatiha. Sirata alladhina an'amta alaihim. Hapa hii aya yatutajia mitume na manabii. Hii aya peke yake, sirata alladhina an'amta alaihim, yatutajia aya hii mitume na manabii na wafuasi wao wema. Kwa hiyo tunasema sisi maswahaba wameingia hapa. Maswahaba maana yake wafuasi wa kila nabii aliyokuwa nao, akienda nao, akirudi nao, wakishiriki jihadi pamoja, wakafa na imani yao juu ya mtume wao huyo, wameingia kwenye sirata alladhina an'amta alaihim. Manabii wameingia humu, mitume wameingia humu, mashahidi wameingia humu, as-salihin wameingia humu. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Imeingia kwenye sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, uliowaneemesha juu yao. Nani atasema nabii hakuneemeshwa? Nani atasema mtume hakuneemeshwa? Nani atasema mja mwema wa Allah hakuneemeshwa? Nani atasema as-siddiq katika as-siddiqina hakuneemeshwa? Nani atasema ash-shuhada, wale waliokufa mashahidi katika kuitetea dini na kuipambania, hakuneemeshwa? Dhahiri. Na ndio maana ikaja aya nyingine katika Suratul Nisa ikataja walioneemeshwa na Allah, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aya 69, aya 69 ya Suratul Nisa imewataja wale alladhina an'ama Allah, sirata alladhina an'amta alaihim. Masahaba wameingia humo, sababu hakuna walioneemeshwa na Allah kama waliooneshwa kwa macho yao wakamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio hivyo? Wakamuona kwa macho yao, wakamwamini na wakafa juu ya imani hiyo. Hawa na neema. Na ndio maana wewe waleo fanya ufanyalo katika ibadat zilizoswihi kwa urefu na kwa upana, hufikii ibada yao ndogo aliyoifanya. Yani si wewe leo wasimama labda saa 3 uko kwenye qiyamul layl, waanza soma soma, piga rakaa zako hapo, wamaliza juzuu zako kadhaa mpaka yafika saa 8 takriban, unaona hapa yatosha sasa. Sahaba Muawiya alikuwa akisali rakaa moja tu, na ndio idadi pungufu ya witri. Aqallul witri raka'a, pungufu ya idadi ya witri ni rakaa moja. Sasa wewe uliyesimama rakaa 11 kuanzia saa 3 mpaka saa 8 ukasoma takriban juzu 8, 9, 10, huwezi kuipata rakaa moja ya Muawiya abadan. Kwa nini? Sababu Muawiya kamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule kumuona Mtume ni dawa, wewe umekukosa. Na ndio maana ikaja ile hadith, msiwatusi masahaba wangu, msiwatusi, la tasubbu ashabi, kwa sababu lau kama mmoja wenu atatoa mfano wa mlima wa Uhudi akautoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wa mlima wa Uhud dhahabu, hawezi kufikia mudda ahadihim wala nasifa, kibaba cha mmoja wao wala nusu kibaba, kibaba cha mmoja wao wala nusu kibaba.
Wewe umetoa mlima wa Uhud dhahabu, hufikii nusu kibaba kilichotolewa na sahaba. Kwa nini? Wao wamemwona Mtume. Kwa hiyo wameneemeshwa au kuneemeshwa hawa? Wameneemeshwa. Kwa hiyo wameingia masahaba, wameingia matabiina ambao ni wanafunzi wa masahaba. Kuna neema kama kuwa mwanafunzi wa sahaba wewe? Mimi nimesomeshwa na sahaba wa Mtume. Kuna neema kama kusomeshwa na mwanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, ukawa wewe ni katika atba'ul atba' au tabi' tabi'in. Ndio maana hizi tatu zikawa ni karne bora, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni thumma al-amthalu fal-amthal au thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bora ya karne ni hizi. Hawa wote wanaingia kwenye sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, walioghadhibikiwa wameingia wasiofanyia kazi ilmu yao, wawe ni Mayahudi, wawe ni katika umma huu, waovu katika wanawazuoni, wameingia humo, na kwamba wamekemewa hawa kwa makemeo makali. Wala dhalin, wala waliopotea, wanaingia watu wa bid'a, wanaingia Mayahudi na Manasara na watu wote wa bid'a, kila mzushi anaingia humo. Na uzushi kashautahadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah kashatwambia kwenye Qur'ani, yafuateni yale ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad kwenu ni ruwaza njema. Kwa aya nyingine za tafsiriwa na aya hii, aya hizi saba tu. Qiyama kimetajwa, Malik yaumiddin kimetajwa qiyama hapa na habari zake, majina ya Allah na sifa zake, Ar-Rahman Ar-Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kwa yale ambayo tutakuja kuyaona inshallah kwenye tafsiri ya sura hii. Kwa hiyo sura Al-Fatiha katika majina yake ni Ummul Quran, mama wa Quran. Na mama wa kitu ni nini? Ni ile asli ambayo hurejea hicho kitu katika asli hiyo, na Qur'ani yote hurejea maana zake zote zilizotajwa kwa upana hurejea katika ikhtisari iliyokuja katika suratu Al-Fatiha. Na imekuja hadith ameitaja Imam Bukhari kutoka kwa Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema Ummul Quran hiya as-sab'ul mathani wal Qur'anul azim. Mama wa Qur'an ni zile aya saba, as-sab'ul mathani wal Qur'anul azim, na ndiyo Qur'ani tukufu, kwa kuwa yote hurejea hapo. Jina la ngapi hilo? La tatu, eh? Jina la nne inaitwa sura hii As-Salah. As-Salah, suratu As-Salah. Kwa akikwambia mtu nisomee suratu As-Salah, tusema huyu vipi? Huyu Shia nini? Wana sura zao. Ni jina hili la suratul Fatiha. Dalili kwamba inaitwa As-Salah, hadith aliyotaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi al-Qur'ani fahiya khidajun khidajun khidaj, ay ghairu tamam. Yeyote atakayeswali swala asisome ummul Qur'an, na hii ni dalili pia ya kwamba inaitwa ummul Qur'an. Fahiya khidajun, swala yake hiyo ina mapungufu. Khidaj ina mapungufu, khidaj ina mapungufu, ghairu tamam, haijakamilika. Abu Huraira anawahadithia watu hadithi. Faqila li Abi Huraira, ikasemwa kuulizwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, inna nakunu waraa al-imami, sisi tunakuwa nyuma ya imamu. Kwa hiyo tuona kwamba imamu akisoma na sisi tunyamaze tumsikilize imamu. Faqala, akasema Abu Huraira, iqra biha fi nafsik, isome Fatiha hata kama uko nyuma ya imam, isome katika nafsi yako, kwa maana kwa siri, pasina kuinua sauti, isome taratibu, ujisikilizishe wewe mwenyewe.
Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwani hakika mimi nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfaini. Hii ndio mahalu shahid. Qasamtu as-salata, nimeigawa swala, kwa maana nimeigawa suratul Fatiha, katika majina yake inaitwa as-sala. Nimeigawa nusu mbili suratul Fatiha. Allah anasema katika al-hadith al-qudusi, qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfaini, nimeigawa swala kwa maana suratul Fatiha baina yangu na mja wangu nusu mbili. Wali 'abdi ma sa'al, na atapata mja wangu anachoniomba. Fa idha qala, anaanza kubainisha ile nusu ya kwanza na nusu ya pili. Allah huwa kwenye al-hadith al-qudusi. Fa idha qala, anaposema mja wangu alhamdulillahi rabbil alamin, qultu, ninasema mimi hamidani abdi, amenihimidi mja wangu, mja wangu amenihimidi, amenisifu kwa mazuri. Wa idha qala arrahmani arrahim, na anaposema mja wangu arrahmani arrahim, qultu, husema mimi athna alayya abdi, amenisifia kwa mara ya pili mja wangu, kwa maana amekariri kunisifia mja wangu. Ndio ile athna, ndio ile min almathani inaingia huko, kwa kuwa waliposema bismillahir rahmanir rahim, kuna arrahmanir rahim, alafu alhamdulillahi rabbil alamin, alafu kuna arrahmani, amekariri kunisifia mja wangu. Katika zile maana as-sab'ul mathani, kwamba mathani kwa maana min at-tathniya, na maana yake ni at-takrir, kuikariri. Wa idha qala, na anaposema mja wangu maliki yaumiddin, wewe tu ndiye unayemiliki siku ya malipo. Kultu, husema mimi majjadani abdi, amenitukuza mja wangu. Wafawwadha al-amra ilayya, na ameliegemeza jambo la kumiliki siku ya malipo kwangu mimi mwenyewe. Fa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na anaposema mja wangu wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Qultu, husema hadha baini wa baina abdi, haya ni mafungamano, hii ni ahadi hii iliyopo baina yangu na mja wangu, kwamba mja wangu ataniabudu peke yangu, ataniomba peke yangu, ameshaniahidi mja wangu. Ndio pale uelewe hatari ya shirki. Yani wasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anasema Allah, hili baina yangu na mja wangu, ananiahidi hapa mja wangu kwamba hatonishirikisha. Alafu kitoka huyo unakwenda kwenye vijibanda huko, unakwenda kwenye mizimu, ushamwahidi Rabbul Alamin. Huyo unakwenda kutafuta hirizi, unakwenda kutafuta mazindiko na makombe na matalasimu na mafima manini yale mafingo. Ushamwambia iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, wamdanganya nani sasa? Waidanganya nafsi. Hayo ni nusu ya mwanzo ile ya Allah aliyoigawa swala, yani suratul Fatiha nusu hiyo. Akisema mja wangu ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Allah anasema hadha tadarruun wa du'aun min 'abdi, hii ni dua. Sasa haya ndo maombi ya mja wangu haya. Kwa nusu ya kwanza ya suratu swala ni nini? Sifa, kumsifu Allah na kumhimidi. Nusu ya pili ni maombi ya mja anamuomba Mola wake. Ameigawa suratu swala nusu mbili hizi, nusu maombi na dua, nusu ya mwisho hiyo, nusu ya athana walhamd, kumsifu Allah na kumhimidi. Kwa hiyo Al-Fatiha inaitwa suratu as-sala kwa ushahidi wa hadithi hii, qasamtu as-salata ay qasamtu surata al-Fatiha. Jina la ngapi hilo?
La nne. Jina la tano inaitwa Suratu Ruqya. Suratu Ruqya. Suratu Ar-Ruqya. Nisomee Suratu Ruqya, watakiwa usome alhamdu. Dalili ya hili ni hadith sahih, hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri, wametaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi alayhima kutoka kwa Abu Sa'id Al-Khudri. Anasemaje Abu Sa'id? Anasema انطلق نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافروها, walitoka sehemu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani baadhi katika safari ambayo walisafiri, hata nazalu ala hayy min ahya'i al-arabi, mpaka wakashuka na kuweka kambi katika kabila, sehemu katika sehemu inayokaliwa na kabila miongoni mwa makabila ya Waarabu. Kwa jamani, tupumzikeni hapa, tupumzikeni kijiji hiki. Wakapumzika hapo ili kuja kuendelea na safari yao. Walipopumzikia pale katika kabila lile, fastadafuhum, wakawaomba dhifa. Jamani, sisi wageni, shuka hapa kwenu, tuombeni mtusaidie chochote, sisi njaa za tuuma au kadha, tugaieni basi hata maji au kadha, mfano wa dhifa. Fa abau an yudayifuhu, wakakataa, hawakuwa wakarimu, hawakuwa wakarimu, wakawanyima. Hapa hakuna kitu bwana, hapa hakuna kitu, kila mtu nangamae. Na Allah anapolitaka jambo huliandalia sababu, kama anavyosema ahlul ilm, anna Allah idha arada shay'an hayya asbabahu, Allah anapolitaka jambo huliandalia sababu. Ataka maswahaba wa mtume wake hawa wapate chochote. Faludigha sayyidu dhalika alhayy, mara akagongwa na mdudu mwenye sumu kali, bwana wa kabila la pale, mkubwa wao akagongwa na mdudu mwenye sumu, nge, kaliwa na nge, nge akamdonoa, sumu ikampanda. Fasa'u lahu bikulli shay'in la yanfa'uhu shay, wakajitahidi kwa kila kitu kwa lengo la kumponya huyu, wakashindwa. Dawa jamani, dawa fulani, mpakeni kitu fulani, hebu fanyeni fulani. Kila dawa inayochukuliwa haina tija kwake yeye. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao wana kijiji kile, law ataitum haula'i ar-rahat alladhina nazalu, naonaje jamani lau kama tutawaendea wale watu waliokuja wakashukia hapa kwenye mji wetu huu, la'allahu an yakuna inda ba'dihim shay, huenda mmoja wao akawa ana lolote katika hili ambalo limempata mkuu wetu huyu. Faatauhum, kweli bwana, wakawaendea sehemu walipokuwa wameweka kambi yao na kutulizana. Faqalu, wakasema, ya ayuha rahatu, enyi jamaa, sababu rahat ni watu kuanzia chini ya 10 kuja chini na hawavuki tatu, tatu kwenda 9 hapo hawafiki 10, ndio rahat katika lugha ya Kiarabu. Ya ayuha rahatu, enyi jamaa, inna sayyidana ludigha, hakika bwana wetu, yani mkuu wetu wa kabila hili amegongwa na mdudu, Mwenye sumu. Wasa'aina lahu bikulli shay'in la yanfa'uhu, tumejitahidi huku na kule kuangalia chochote ambacho kitamsaidia, hakuna ambacho kimemnufaisha. Fahal inda ahadin minkum min shay, je, katika hili ambalo amelipata huyu bwana wetu kuna yeyote miongoni mwenu ambaye ana utaalamu, ana tiba? Faqala ba'dhum, akasema mmoja wao, mmoja wa wale masahaba radhiyallahu anhum, naam, ndio, inni la arqa, mimi hufanya matabano, nafanya matabano mimi, lakin wallahi, lakini naapa kwa Allah, laqad istadafnakum falam tudayifuna, tuliwaomba chochote kitu nyinyi, nakumbuka mkatunyima nyinyi. Sasa leo mwatujia sisi, nyinyi tuliwaomba nyinyi dhifa, chakula, mkatunyima. Fama ana biraqin lakum, bas mimi sitowafanyia matabano. Mimi najua mambo hayo, lakini sitofanya hatta taj'alu lana ju'la, mpaka tukubaliani kwamba mtatupa chochote kitu. Mtakwenda wapi hapo? Lazima urudi chini. Fasalahuhum ala qati'in min alghanam, wakakubaliana kwamba watawapa kikosi cha mbuzi, qati', kikundi cha mbuzi. Bana, tutakupeni kikundi cha mbuzi mchukue, lakini hakikisheni bwana anapona. Ndio Saidi alwadi huyu. Akaondoka yule bwana mpaka kwa saidi wao, akamsomea somea huku akimpuzia puzia ile sehemu ambayo aligongwa na yule mdudu mwenye sumu kali, akiwa anamsomea alhamdulillahi rabbil alamin, akimpuzia puzia hapa. Ndio matabano yenyewe. Hata tukisema matabano ni kisomo unamsomea mgonjwa na kumuombea. Akamsomea huku anampuliza sehemu ile ambayo imeathiriwa. Basi kwa kuwafanya yale na kumsomea al-Fatiha akapona. Abu Sa'id anatuhadithia radhiyallahu anhu, fakaannama nushita min iqal, akawa ni sawasawa na mtu aliyesimama ameamka kutoka katika minyororo aliyofungwa au kamba alizofungwa. Mtu ukiwa umemfunga mahala kwa muda mrefu ikawa hafurukuti, kakaa hivyo alivyokaa ndivyo hivyo hivyo, alafu unapokuja kumfungua ule wepesi anaoupata ule ndio anaupiga mfano huo, kaannama nushita min iqal, kana kwamba ni mtu ale amepata nashati na uchangamfu kutoka katika kule kufungwa fungwa, akajiona mwepesi, ameamka anajinyoosha mathalan. Fantalaqa yamshi wama bihi qalabatun, akaamka yule sayyidi wao anatembea kwa miguu yake miwili, hana tatizo lolote, kana kwamba si yeye yule aliyepandwa na sumu katika mwili wake wa yule mdudu, sumu ya yule mdudu. Anasema faaufauhum ju'lahum, kweli wale mabwana wakampa au wakawapa wa masahaba kile walichokubaliana. Faqala ba'dhum iqsimu au aqsimu, faqala ba'dhum iqsimu, baadhi yao masahaba wakasema gaweni mbuzi tugawane hao. Faqala alladhi raqa, akasema yule aliyefanya ruqya, la taf'alu, msigawe jamani, msigawe, chonde chonde, hatta na'tiya rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fanadhkura lahu alladhi kana, msigawane jamani mpaka turudi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam tumtajie na tumsimulie yaliyotokea. Fanandhura ma ya'muruna, Alafu tuangalie mtume atatuamuru nini, lakini tusigawane jamani. Faqadimu ala rasulillah, wakaenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Fadhakaru lahu, wakamsimulia tukio lilivyokuwa. Faqala, mtume akamuuliza yule msomaji aliyefanya ruqya na matabano, wama yudrika annaha ruqya, kipi kimekujuza kwamba suratul Fatiha ni ruqya? Kipi kimekujuza kwamba ni ruqya hii sura? Thumma qala, kisha akasema katika kuwapa ufumbuzi walile suala lao, qad asabtum, kwa hakika mlichokifanya mmepatia. Iqsimu, gaweni, gaweni hao mbuzi. Wadribu li ma'akum sahma, na mimi munipe fungu langu. Mkigawana msinisahau na mimi. Hikma yake nini kuambia na mimi munipe fungu langu? Wanasema ahlul ilm ni kuzipendezesha nafsi zao, kuzidi kuwatoa wasiwasi kwamba hili jambo halina ubaya, kiasi kwamba mpaka mtume mwenyewe pia ataka apate fungu hapa la ugavi ambao tutagawana, kwa maana hili jambo tulilolifanya halina shubha, sababu mtume hafanyi ya shubha alayhi salatu wassalam. Kisha akacheka bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Almuhim, hii ni dalili kwamba suratul Fatiha inaitwa ruqya kama wanavyosema ahlul ilm. Kwa dalili ya jina la ruqya kwamba ni jina katika majina ya suratul Fatiha ni hii hadithi ambayo wamepokea Bukhari na Muslim. Kwenye riwaya ya Bukhari kwamba wale mbuzi wale waliowataka walikuwa ni mbuzi 30. Mbuzi 30. Kikosi kikakatwa kwenye zizi, hawa wote tutakupeni hawa kama atapona huyu. 30 shatan, walikuwa ni mbuzi 30. Kwa hiyo hili nalo ni jina la suratul Fatiha, inaitwa suratul Ruqya. Na yako mengine kama nilivyosema yanakaribia 20. Ash-Shafia, Al-Kafia na mengine. Tutoshekeni na hayo kwa leo, na yale yaliyotajwa juu ya ikhtilafu ya aya ya kwanza bismillahir rahmanir rahim tutakuja kuyasoma wiki itakayofuata inshallah taala. Tujitahidi tu tufanye ikhtisari, tusizungumze muda mrefu, ili tuanze kuingia hata kwenye tafsiri ya aya moja au aya mbili katika sura hiyo. Ni vizuri tukamakinika kwenye kuielewa, kwa kuwa ndiyo sura tunaisoma kila siku katika swala. Basi angalau tuwe tunafahamu tuwasema haya maana yake nini. Wallahu a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Adhin muadhin.
Swali langu ni katika maelezo yako ulisema kwamba miongoni mwa sehemu haziruhusiwi kufanyika ibada ni chooni. Lakini je, pale chooni kwa mfano, na ninauliza uhalisia kwa sababu ni ofisini kwangu, hatuna sehemu ya kuswalia, lakini kumetenganishwa na ukuta, upande huu kuna choo na upande huu kuna sehemu ya kubadilishia nguo. Ile sehemu tunaitumia kama sehemu ya kuswalia. Je, inajuzu au haipaswi tutafute sehemu nyingine?
Mmetenganisha
Yani baina ya choo, mlango ni huo mmoja, lakini wametenganisha tu na ukuta.
vyoo
Choo kipo huku, upande huu kuna sehemu ya kubadilishia nguo.
kwenye maswali wapi sasa? Sehemu ya kubadilisha nguo.
Sehemu ya kubadilishia nguo.
Kwa hiyo sehemu ya kubadilisha nguo na chooni mmetenganisha baina yake viwili hivyo kwa ukuta. Alafu choo kina mlango wake, mbali na mlango wa kuingilia. Kuna mlango wa kuingilia, si ndio?
Ndio.
Ukishaingia hapo, choo kiko kushoto, kiko kulia, mfano
Ukiwa unaingia choo kipo kushoto.
ikiwa unaingia kwenye mlango wa kwanza ule.
Yaani unaanza kuingia mlango wa kwanza, alafu kuna mlango wa pili wa kuingia chooni.
Alafu kuna mlango wa pili kuingia chooni, alafu kuna ukuta.
Baada ya hapo kuna milango.
Almuhim kwa hali hiyo unaitaja, choo kiko kando na sehemu ambayo imetenga kwa ajili ya ibada. Ni sawa sawa na mtu ameenda hotelini, msafiri au si msafiri, akaamua tu siku hiyo akalale hoteli. Na tunafahamu kwamba kuna choo cha kuingia choo, mlango wa kuingia chooni, ukishatoka umeingia kwenye chumba chako unacholalia moja kwa moja. Baadhi ya wakati waweza ukaswali kuelekea usawa wa choo uliotenganishwa usawa huo baina yako nao kwa ukuta, si ndio hivyo? Na tunaswali, na kinachotakikana uwe mbali na najis sehemu ile unayoswalia, uwe mbali na najis ile sehemu unayoswalia unayotumia kwa ajili ya kuswali. Kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi amesahihisha Sheikh Albani rahimahullah, alikuwa akiswali alafu kwenye viatu vyake kulikuwa na najis. Akaja Jibril akamhabarisha kwamba kwenye viatu vyako kuna najis, na Mtume akavivua vile viatu akaviweka pembeni yake. Tunasema najis iko pembeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiko ile sehemu anayotumia kwa ajili ya sala. Masahaba radhiallahu anhum walipomuona Mtume kavua viatu vyake kaviweka pembeni, wakadhani kwamba kumekuja amri mpya, watu wasiswali tena na viatu. Na hii ni dalili kwamba walikuwa wanaswali wakiwa wamevaa viatu vyao. Japo tunasema kama wanavyosema ahlul ilm, msikiti ule si sawa na misikiti hii. Misikiti ile au misikiti za mazao hawakuwa wana mazulia wala makapeti na mabusati, hawakuwa na vitu kama hivi. Wanaswali kwenye changarawe tu, changarawe tu, mchanga, changarawe, wanaswali humo. Na yasema haya kwa makusudi, kwa yale yanayofanyika na baadhi ya watu katika misikiti. Mtu akaingia amevaa viatu vyake kwa kigezo kwamba ni sunna. Naam, ni sunna, Mtume akavaa viatu. Hadithi kwenye Bukhari na Muslim, asalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fina alayhi qala na'am. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu. Je, Mtume ameswali akiwa amevaa viatu vyake? Sahaba anaulizwa Anas, anasema ndiyo. Kwa jambo lipo, lakini kaswali kwenye msikiti upi? Almuhim, masahaba walipoona vile na wao wakavua viatu vyao, mpaka Mtume anatoa salam alayhi salatu wassalam, anaona kuna rundo la viatu. Ah, vipi jamani? Ya Rasulullah, tumekuona umevua viatu vyako na sisi tukavua viatu vyetu. Akamwambia, mimi Jibril amenijia akanipasha habari kwamba kwenye viatu vyangu kuna najis. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kwa mazingira mliokuwa nayo ni najis iko kwingine na kuna kitenganishi cha ukuta baina yenu, na huku mlipo ni sehemu iko tahara. Bila shaka sione kwamba kuna tatizo kuswali katika sehemu kama hiyo. Dhahiri kwa haya ambayo tumeyataja. Naam.
Tumeona katika hadithi hiyo ya mwisho ya Abu Sa'id al-Khudri kwamba alipata malipo labda ya mbuzi au 30 baada ya kusoma ruqya. Sasa je, inajuzu kwa watu ambao wanasoma ruqya kupata malipo aidha ya fedha au kitu kingine?
Jambo lina khilaf ahli ilm, ila kauli yenye nguvu kuifanya ruqya ni kazi. Hawa hawakufanya ruqya ni kazi yao. Hawa masahaba waliofanya haya hawakuifanya ruqya ndiyo kazi yao ya kuweka mijini. Kwa mtu ana ofisi yake na nini hapa, ruqya ya kwanza ile ya kwanza kabisa ile ambayo itachukua dakika kama 45 mfano shilingi 50,000, maji yaliyosomewa lita 5 2500. Yeye Hawakuifanya kuwa ni kazi. Huu ni msaada wa kumsaidia ndugu yako. Man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyanfa'ah, atakayeweza miongoni mwenu kumsaidia ndugu yake kwa kumfanyia kisomo, kumsomea na amnufaishe ndugu yake, ni msaada kumsaidia. Haikatazwi kwamba umemfanyia kisomo akakujalia kijasante chake pasina kumwekea kwamba hapa ruqya 250,000, wataka maji ya Zamzam yaliyosomewa lita moja shilingi 25,000, sijui watakatende ya ajwa, ikawa labda ni kijiofisi mtu uko nacho kwamba asubuhi amefika pale anasubiri wateja, mithili ya mtu mwenye kibanda chake uza nyanya akakaa subiri wateja, naye kakaa pale na Qur'ani zake na vijana wake kawapanga 6 7 wa kusomea wagonjwa. Haifanywi kuwa ni mtaji Qur'ani hii. Ndio maana pia baadhi ya ilmu wanasema haifai kuchukua ujira kwenye kumsomesha mtu Qur'an. Utachukua ujira kwa masomo mengine, labda fiqh kadha kadha, lakini sio Qur'an kama Qur'an. Baadhi ya ilmu wamesema hivyo. Ila akikupa asante yeye kama yeye bwana, asante yangu ustadhi, basi hakuna ubaya, hujaitaka wewe, hujaitaka, amekupa. Na anachokupa mtu ambacho hukukitaka katika mazingira kama hayo ni halali kwako kuchukua. Japo pia mwingine hachukui moja kwa moja, ataanza anasema anavunga vunga kwanza kidogo. Ustadhi bwana, nimekusaidia tu, chukua tu. Hapana hapana ustadhi bwana, hapana. Lakini nafsi yake anasema huyu nikimwambia mara tatu akagoma, mimi nachukua hii. Sasa omba Mungu kwamba asije akakataa, asije akachukua. Sasa hapana bwana, usijali, jazakallah khair bwana, tuombeane dua tu, dua tosha bwana. Ustadhi chukika bwana, ustadhi hapana bwana. Sababu pia mtoaji kuna mwingine atoa lakini pia hataki kutoa. Sasa wakikutana watu wawili hawa wanakuwa ni mashakili. Huyu mtoaji hajadhamiria kutoa na mpewaji hajadhamiria kukataa. Almuhim, ruqya sio mtaji wala sio kazi, ni msaada kuwasaidia ndugu zetu. Tutoshekeni na hapo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.